Msingi kubwa, Mheshimiwa DC na timu yote kwa jumla, ni ufuatiliaji wa miradi hii iweze kukamilika. Lakini la pili au la tatu ni usimamizi sasa RUWASA, haya mabomba ambayo mnafanya ambayo mmefanya miundombinu hii ambayo mmeunganisha haya mabomba, tuhakikishe kwamba tunayasimamia sasa, tusiwe na sabotage, watu wasiharibu miundombinu ya haya maji. Miundombinu ya haya maji imetumia fedha nyingi za Watanzania, kwa hiyo ni lazima tuone namna gani ya kusimamia. Lakini RUWASA mna kazi pia ku raise awareness ya Watanzania, wananchi ambayo haya mabomba yanapita. Maji yasiishie tu hapo katikati, wafanye bidii sana kuona maji yanaingia ndani ya nyumba zao, waweze kutumia maji vizuri. Lakini kuwa kuna tendency pia ya wizi wa maji. Unajua mtu anaweza kudivert maji akaanza kuyatumia sirisiri bila kulipa hizo bili. Kwa hiyo ufuatiliaji huo ni msingi, lakini nimeona sosi ya maji haya sio mengi kiasi kile. Kwa hivyo haya maji yakitumika sasa kwa ajili ya irrigation system, kwa ajili ya kumwagilia, inaweza chanzo cha maji kisitoshe. Kwa hiyo kwenye hili nafikiri ni swala la kuwapa wananchi wetu elimu waone haya maji yapo, lakini sio mengi kwa kiasi kikubwa, ni kwa ajili ya matumizi hasa ya nyumbani.
Na ununuzi na ulazaji wa bomba kuu kutoka kwenye chanzo cha maji Mnyegera kwenda kwenye tenki la Bweranka umbali wa kilomita 21.8, lakini kati ya hizo kilomita 16.8 zimeshalazwa. Kwa sasa mkandarasi yuko eneo la mradi na utekelezaji wa mkataba huu umefikia 80%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukamilika kwa mradi huu tutaongeza huduma ya upatikanaji wa maji wilaya ya Buhigwe kutoka 84.1% ya sasa hadi kufikia 90.1%.
Tunakwenda vizuri, lakini resistance ya wachache wachache bado ipo. Na gharama kwa wilaya yetu hazijazidi 2,000 kwa mwezi kwa kaya,
Okay. Nafikiri ni affordable.
ndio ni affordable.
Ni affordable 2000 ni.